Na kwe osali no lokote.
Kodi ya 255 Mamto.
Me, I'm shit. I'm on action. I'm on go. TTG all day.
I know you can't wait till they open the world back up, boy.
On God. On God.
Oh my God.
Yeah, ayo Ink.
Of course, yeah, that is my name, but attention please, ladies and gentlemen, kusimama kwa ajili ya hili jambo ambao nataka nikusogezee this time. Also bana, ni moja kati ya story kubwa zaidi kwa Africa this time baada ya mnyama Giant of Africa, namzungumzia Burna Boy. Bana kutudokeza kwamba kuna kitu fulani kinakuja kikali ambacho P Diddy ngoma yake au albamu yake mpya ambayo inajulikana kwa jina la Twice as Tall. Bana ni hatari fire. Naomba nikupe udambu huu hapa ambao Burna Boy ameamua kutiza kwa ajili ya kuwafanya washikaji ambao wanafuatilia muziki wake wa Giant of Africa Burna Boy uendelee kusikika hivyo au uendelee kusound katika masikio ya watu. Bana, albamu ya Burna Boy ambayo inatarajiwa kutoka Agosti 14, Agosti 14 tunasubiria mzigo huu hapa wa Twice as Tall, album kutoka kwa Burna Boy Giant of Africa. Design sasa kilichoshangaza wengi kwamba hii ngoma imefanywa na producer mkubwa kabisa duniani ambaye anajulikana kwa jina la P Diddy. Hii imekaliliwa alipokuwa akifanya interview na kituo kikubwa kabisa kule Marekani cha The New York Times. Sio bana? Yes, anasema kwamba albamu hii hapo ilikuwa inatengenezwa wakati wa corona na ilimlazimu yeye pamoja na P Diddy wafanye kwa wakati tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Kutokana na COVID-19 ilikuwa inakaba, kwa hiyo ilikuwa inahitaji ka distance fulani hivi ili watu waweze kufanya ngoma ili tuweze kuepukana na maambukizi mapya, au sio bana? Anasema kwamba katika ngoma hii hapo P Diddy atasikika mle ndani. Just imagine kwamba msanii wa Afrika anafanya ngoma moja na P Diddy. Ni kitu kikubwa sana kwa wapenzi wa mziki wa Afrika. Anazungumza Afrobeat, bonge ya revolution ambayo Burna Boy ameleta. Ameendelea kuonyesha kwamba yeye ni Giant of Africa. Anasema kwamba mbali ya kuwa kwamba tunasikia sauti ya P Diddy the album, lakini amesema kwamba P Diddy pia amefanya kwamba makolabo mengine na wasanii wakubwa kutoka Marekani, watu kama kina Justin Timberlake ndani mle kusikika katika albamu hii hapo. Ni kitu kingine ambacho kinafanya kwamba hii ujio wa hii album ya Twice as Tall itakuwa ni noma kinoma noma. Nadhani ikadiria hata mauzo yake yatakuwa makubwa kutokana na watu ambao wameshirikishwa ndani. Au bana, pia ametagi watu wa Afrika ambao watahusika na watatokea katika baadhi ya nyimbo katika hiyo hapo album. Ni watu kama Sauti Sol. Sauti Sol watatokea katika albamu hii hapo ya Twice as Tall. Pia kuna Yoso pia atatokea mle ndani. Pia kuna mnyama Chris Martin, If Don't Love Me Now, Don't Love Me Later, au sio bana? Yes, pia na mkali kama Naughty by Nature pia atahusika ndani ya albamu hii hapo ya Twice as Tall kutoka kwa mtu mbadi, mtu mkubwa, the Giant of Africa, yeye mwenyewe kama anavyojipresent hivi hapo. So bana, hii ni bonge ya story. Just one nilikwambia attention please ladies and gentlemen, kwa sababu hii story imetikisa kinoma noma kwa upande wa Afrika, na watu wengine sasa hivi wameanza kuhofia sana kwamba Burna Boy is another guy ambaye atakuja ku take over Africa na dunia nzima. Sasa hivi bana, Burna Boy kufanya makolabo na watu wa nje, design kama njia ndio hivyo zishaonekana, na tunaendelea ku bless muziki wa Africa uendelee kuwa mkubwa hivyo, mwisho wa siku aelewe kwamba Africa we have a beautiful talent na watu wana uwezo mkubwa kinoma noma kutoka Africa. Uso bana, I've introduced before, hii hapa ni Matiya TV. For more entertainment story, basi subscribe, like, share pamoja na kucomment kama ni mara yako ya kwanza. Lakini kama wewe mwanafamilia wa Matiya TV, endelea basi kuachia comment zako za ujazo ili tuendelee kusogezea ma-update yote ya macelebrity kutoka Afrika na dunia nzima. Au sio bana? Yes, THOBI, Mganda Mgera Inc. Somebody wonder me in and out. I set them call them walking in blessing. Inakuwa bureshi tu kama utatufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Matiya TZ. Pia Facebook pia ukipita kule ukaandika pia Matiya TZ zinakuwa ni poa tu. Haina noma, call me THOBI. Pia ni follow katika ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika Mgera Inc underscore big T, inakuwa fresh tu. Sawa, hapa ni on point ya Matiya TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.